Mambo vipi, mambo vipi, ladies and gentlemen, this is how we do. Ebana, siku ya leo ni Jumamosi, we call Saturday, siku ya shetani. Wanyamwezi tuko online right now, tunakudondoshia zile vibe za kujitosheleza, vibe kutoka all the way from the Fox, I mean Fox headquarters. Yes, so oh, ebana, leo kubwa hasa ni kuhusiana na vile vita vya takriban ya miaka 10 right now vimefikia kwenye ukomo. Unataka kujua ni nini ambacho naenda kudondoza siku ya leo? Ebana, chill kupitia YouTube account yako, unaendelea kutazama Fox Entertainment Flavor kutoka Fox Online TV. Siku ya leo nakudondoshia kile kitu ambacho kimechukua nafasi sana kupitia social media. Nazungumzia Instagram, Facebook and Twitter. Right now niko na mchongo na story ambayo imebamba kinauma nauma. Bana, story yenyewe ni kuhusiana na wale wafalme wawili wa mziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Chibu la Chibu Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na AllykibahDiamondplatnamuz all the way kutoka kwenye King Music. Yo! Bana, issue yenyewe ni kwamba AllykibahDiamondplatnamuz sasa ameamua kushusha daruga chini na kukubali kujiunga na lebo ya WCB. This is how we do. Huwezi amini, lakini kaa chonjo, endelea kufuatilia hii story na endelea kukudondoza nini ambacho kimejiri. AllykibahDiamondplatnamuz au waweza kumuita King Kiba baada ya kupatwa na hitilafu mbili tatu kutokana na wasanii wake wawili kumkacha kwa pamoja, ameingia katika stress ambazo zimemfanya Ray akadondosha comment kubwa sana kwamba anahitaji kuingia WCB na kuachia kiti cha King Kiba kikae WCB. Sijajua kwamba hii story inahusiana na ukweli ndani yake au ni dongo kwenda kwa WCB. WCB walikuwa moja kati ya watu wa kwanza ambao waliposti habari iliyokuwa inamhusu AllykibahDiamondplatnamuz baada ya wasanii wake wawili kukacha New Music Record Label. Na baadaye AllykibahDiamondplatnamuz alikuwa kimya sana kwa kushindwa kutoa replay, ukiachilia mbali na ile post ambayo alikuwa amempost Dully Sykes kwamba amefanya vitu kwa moyo wake, lakini watu huwa hawajali kile ambacho watu huwa wanafanya. Na ukimya ukaendelea kuchukua nafasi. Tulipojaribu kumcheki meneja wa AllykibahDiamondplatnamuz, lakini pia meneja alikuwa anasimamia na mzungu alikuwa anasimamia Chidi pamoja na Kill, alisema kwamba hakuwa tayari kutoa taarifa yoyote kuhusiana na kuondoka kwa wasanii hao. Baadaye AllykibahDiamondplatnamuz akiwa kwenye show aliweza kudondosha moja ya neno ambalo lilikuwa limegusa sana mashabiki, akisema kwamba amini kwamba King Music ni chuo cha mziki, yani pale hawezi mtu akaenda akasaini alafu then baadaye akabana kwenye mikataba kama wengine ambavyo wanawabana wasanii kwenye mikataba pindi tu wanapohitaji kuondoka. Hivyo alisema Chidi pamoja na Kili kama ameona wamefika wakati wa wao kuweza kujitegemea na si kupewa support pamoja na King Music Record Label, basi wanastahili kwenda kwa sababu walikuja chuoni wamepata nao wana nafasi ya kuweza kuondoka. Lakini baadaye AllykibahDiamondplatnamuz aliposti kipande kidogo hivi cha picha yake akisema kwamba ameamua kukubali kujiunga na lebo ya WCB, lakini pale chini kiti cha ufalme namwachia Diamond. Sijaelewa ile post ilikuwa inamaanisha nini kwa namna moja na namna nyingine. Pengine inaweza ikawa ni dongo kwa AllykibahDiamondplatnamuz kwenda kwa Diamond, kwa sababu alisema kwamba hata yeye kwenye lebo yake huwaga hawasainishi wasanii mikataba, hivyo basi wana uhuru wa kuja na kuondoka kwa sababu pale ni chuo. Lakini akakwambia pia kwamba hawezi kuwasainisha watu mikataba kwa sababu anajua kuna wakati watahitaji kujitegemea, hivyo hawezi kumbana mtu kwa mikataba au alipe pesa kama sehemu zingine wanazofanya. Sehemu ambayo wenyewe wamefanya ni WCB. Hebana, kupitia kwa Konde Boy baada ya kukataliwa kuondoka WCB hivi hivi hivyo alivunja mkataba na kulipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini pia achilia kiasi cha pesa ambacho alikilipa tu kwa sababu ya kuvunja mkataba, lakini so finally Konde Boy pia alilipa jina pamoja na ile amini title ambayo anayo alikuwa ametoka nayo pale WCB, hakuilipia gharama pamoja na nyimbo zake ambazo alikuwa amezifanya kipindi cha nyuma as nafasi kwake yeye kuweza kuwa dominator wa hizo ngoma. So AllykibahDiamondplatnamuz amesema yuko tayari kwenda kujoin na lebo ya Wasafi Classic. Sijajua Kiba anamaanisha nini. Yani sijajua Kiba anamaanisha nini. Lakini jibu hilo amini habari hiyo imejibiwa pamoja na imejibiwa na meneja wa Diamond, namzungumzia Babu Tale ambaye naye hakuwa nyuma. Aliweka tu kimoji cha kucheka akimaanisha kwamba he is laughing, laughing for what we don't know but you has, tunakupa nafasi ya kukudondoshia vile ambavyo vimejaribu kusumbua kwenye social media. Hii ilikuwa ni habari ambayo inaendelea kuchanganya watu kwenye social media. Why do AllykibahDiamondplatnamuz decided to write a comment of such stuff like that, my nigga? See, this is how we do. Ebana, ni Flavor, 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 Flavor Entertainment kutoka Fox Entertainment. Flavor, this is how we do.
3, 2, 1.